Yeah.
Lakini kwa upande wa marefari haraka haraka nikutajia, yuko Enoch, yupo refari Enoch, yupo Samuel na Oscar Kopa.
Ni international referee.
It's a tip off. Ni rasmi sasa, game 4 imeanza.
Yep.
Tutegemee mchezo wa namna gani?
Yeah, nafikiri ni mchezo ambao una tabia zile, ukichelewa, ukifumba macho utakuta huelewi nini kimetokea.
No basket.
Kwa hiyo ni mchezo utakaokuwa na intensity kubwa, utakaokuwa na tension kubwa, na bado hatujakaa, wachezaji bado wako kwenye tension, na kama nilivyosema ni vizuri katika hizi dakika za mwanzo, sekunde za mwanzo, mtu kujaribu kuona niko wapi.
No.
Yeah.
Charles Mayunga with a good pass.
Oh.
Kinatokea Ali nani? Savio anaendelea kumkosa mchezaji wao tegemezi Amini Mtambo ambaye anakosekana kwa majeraha.
Babu. Oh. Yo, Hashimu with the first basket.
First basket of the night. First basket of the night kwa Hashim Sabit.
Yeah.
Ikiwa baseline Enrico, rebound Hashim.
Zake mapema.
Elias anachukua offensive rebound ya pili, anaweka basket na kufanya gap kuwa defense ya 3 point game.
Tayari kishaanza kujaza namba kwa.
3 point from downtown, no basket.
Saba zimebaki dakika 7, na maana karibu dakika 3 nzima zimeenda na
Good pass! Oh no. Good defense, Omari.
Stafford.
Wow! Oh, good follow up.
Oh.
Enrique Maengera ambaye anaendelea kuwa mazuri kweli kweli.
Kili Savio wakiwaacha, I mean Don Bosco, I mean Savio wakiwaacha ABC wafurahie huu mchezo, itakuwa ngumu kwao. Ni lazima itakuwa ngumu kwao.
Oh no, foul.
Transition offense. Give it to the big man.
Kibet.
Oh! Boom.
Oh! No finish.
Inawaweka kwenye nafasi nzuri sana kiakili kuendelea kucheza mchezo huu. Yeah.
Kwenye game kama hii, night in night out, tunatakiwa uwe active muda wote.
Yep. Locked in, be locked in. Angalia mazingira yanavyoenda, nini kinafanyika, upande wa pili, defensive side iko vipi?
It's a basket.
Yeah, kwa hiyo panahitaji utulivu mkubwa sana.
Omari Juma with the second basket. Wow, Godfrey Swai. Godfrey Swai ni kijana ambaye game iliyopita ameonekana kufanya vizuri zaidi.
Yeah, alifanya vizuri sana.
Performance ya hali ya juu. Yeye ndo alifanya zile clutch shot, clutch play alifanya yeye katika game 3.
Yeah, nafikiri kwa timu ya Savio kuna kitu ambacho nakiona mentally kinawadisturb sana. Ni kwamba umekuja kucheza dakika 7 zimeshaenda haujafunga kikapu. Maana yake nini? Ni kwamba haupo ndani ya game. Maana yake ni nini? Ni kwamba hauko mentally comfortable na kile kinachoendelea. Sasa kuna trick moja huwa tunasema, kwa mfano upande wa ABC wanaweza wakasema no basket, yani
Game. Savio akiwa nyuma kwa pointi 3, ambapo ABC wanaongoza kwa point 19 kwa 16 za Savio.
maana
Easy layup Hashim Sabit. Zinaweza kukuua. 3 point Joasi, no shot.
oh.
Kota ya kwanza inamalizika.
25 kwa 20, 25 ABC, 20 Savio.
Kota ya kwanza inamalizika.
Kulinda kikapu chao, naamini watapata tabu sana kwa baadaye. Bado narudia ni kwamba ni wachezaji wachache sana wa timu ya Savio ambao naweza kusema wako kwenye game in terms of offense yao. Kwa hiyo inabidi wajitahidi kuanza kuchangia, kwa sababu Hashimu hawezi kuifunga timu moja yeye peke yake kwa jinsi inavyoelekea.
Haiwezi kuwa ndio kitu ambacho wa ABC wanakitumia. Mwache Hashimu afunge, lakini the other ones wasipate nafasi ya kufunga.
The others don't. Yeah, ni moja strategy.
Block lines za hao wengine.
Ni moja strategy nzuri. Ndio maana nikasema Hashim yeye mwenyewe kama yeye hawezi kuifunga timu nzima ya ABC. Don't give the big man space and time.
Wanasema unapokutana na mchezaji mzuri yoyote, hili ni somo tunaomba nilitoe kwa wachezaji wa michezo yote, sio mpira wa kikapu tu, ni kwamba una njia nzuri ya kwanza kumzuia mchezaji yoyote ambaye ni hatari, usimpe nafasi, usimpe muda, don't give him space and time. Kwa hiyo unapomwacha Hashim yuko open, this guy is a pro, ana experience kubwa, anaweza kudhuru tu wakati wowote.
3 point.
Oh.
No basket. It's a foul.
Yeah, it's a foul.
Anton Ton Parker anaenda kwenye line shooting 3. Ni foul ya tatu kwa Joas.
Ni Joas foul ya tatu. Mapema sana hii. Man.
I mean, foul ya tatu kwa George Tarimo.
Yeah. Kuna kitu kimoja naomba watu wajifunze kwenye swala zima la free throw. Ukikaa unamwangalia udogo ni kwamba ana routine, ana kitu anachokifanya kabla ya kurelease na unajua tu kwamba atapata.
Second shot, it's a bucket.
Angalia anadunda mpira mara ngapi, anavuta pumzi vipi. It's a very good skill ambayo unaweza kuwa unaitumia. Anadunda mara moja, mara mbili, mara tatu, anazungusha, anatupa money. Oh, missed. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwa na routine.
Rebound Godfrey Swai.
Nafikiri game nyingi zilizokuwa zinachezwa wachezaji wengi walikuwa wana miss sana free throws.
Anthony Mvile ama Ton Parker wenyewe wanapenda kumuita hivyo. Good defense Elias.
Still.
Anthony Mvile, Ton Parker. Ukiangalia the way ambavyo anaizima ile mipira, anapunguza pressure.
Oh.
Oh. It's a basket.
Kwamba wamechangia karibu wote kupata zile. Na kwa hiyo kila mchezaji yuko kwenye game.
Unadhani ni ile mentality kwamba we are going to finish the game.
Yeah, nafikiri kwamba if we lose this, we are going home.
So shooting two. See that dunk. Mama. Big man.
Man, you can't teach the height.
Anthony Mvile, Ton Parker shooting one.
Can't teach the height.
Anapata ya kwanza. He's very comfortable when he's shooting free throw.
Yeah, naamini mida hii kuna mdau mmoja mkubwa sana KP Kapongo atakuwa maeneo ya Usukumani huko na wasukuma wenzake wakiangalia huu mchezo yani. Yeah. Jana alikuwa anaongea kwamba alikuwa
Amini Mchavo, no basket. Wow. Three point Joasi.
money, oh, amekuwa foul pale.
Oh. Aenda kwenye line kushoot three. Free throw tatu.
Ni routine ambayo nilikuwa naiongelea kwenye free throw line.
Savio another shot.
Money.
Anapata zote tatu. Shabiki yao wanapata popcorn.
Ah, wanatupia popcorn.
Ni burudani tu inapatikana humu. Siku zote naambia Ricky jumper, no basket, rebound Omar, block.
Oh. Tunacheza stopwatch game. Kwa hiyo mpira ule kama haujaguswa na mtu yeyote aliyoko ndani ya uwanja, basi muda hauanzi kuhesabiwa. Good cut, good basket.
Oh, good finish.
Yeah. Na napenda yule mtu aliyeruka kucheza defense kwa sababu amehakikisha mpaka sekunde ya mwisho.
That pass
Nafikiri ni Moses. Hakikisha mpaka ya mwisho kwamba anyway, it's a good basket.
behind the back. Spin it.
Spin move. Oh!
Oh no. Osa rebound Ali Nani. Wow. Ali Nani with a good pass. Oh, kaogopa. Enrico kaogopa.
Yeah, hakuwa kwenye engo nzuri.
Double team. Oh.
Kwenye basketball kucheza mpira nje ya uwanja hairuhusiwi. Spin move, no basket. Oh, big man is down. Omari Juma ipo kwenye line shooting 2, anapata ya kwanza.
42
3 point game.
kwa 45.
Second shot anapata pia.
1 point, one basket gap. Zimebaki sekunde 19. Go for 3.
Amini 3 point, no bucket.
Sawa sawa.
Yes, kota mbili za mwanzo zimemalizika namna hiyo, ni basket 45 kwa 45.
Hashim sio mchezaji anayecheza kwa staili ile kule kwingine anapocheza. Kwa hiyo akiwa hapa naona anapata room kubwa ya kujaribu baadhi ya vitu, kitu ambacho ni kizuri kwake.
George Tarimo amerudi kwenye mchezo huu. 3 point, Amin Mtambo, no basket.
Mane.
Hashim Sabi double team. Another turnover Hashim. 3 point, no. Oh, good move. It's a basket.
Hey.
Ni kwa 49 za ABC. Enrico with the jumper. It's a basket.
Mane.
Wow. Amin Mtambo against Philbert Mwaipungu. Good pass, Hashim, 3 point.
Oh!
No bank shot. Baseline, Philbert with the jump. No basket. Rebound, Eli. Enrico behind the, oh, no basket.
ABC 53. Fly on the rebound. Convert anapata 54.
Foul, Jeremiah Thomas
Naona confidence kadri siku zinavyoenda.
anakosa. Elias again. Oh, it's a block. Go home. Go home. Mashabiki.
Namuona Eric Lugola ni mchezaji mmoja mkali sana anayechezea timu ya Ukonga Kings sasa hivi, naye anafuatilia fainali.
Enrico. Yeah, 2 point. Extension kama ile and no foul.
64 kwa 61.
Rebound Hashimu. No basket. Good follow up. Second shot. It's a bucket. Foul. Hashim Sabit taking one.
Ana convert ile 69 61, 8 9 points.
8 point game. 8 point game lead kwa Savio. Second shot anakosa. Rebound Omar. Wow. Oh, kaogopa. Kaogopa block Mwaipungu. Joasi! Rebound. It's a bucket.
65 71.
3 point from downtown, no bucket.
Yeah.
Ya, ni kota ya tatu imemalizika, tunaingia mapumziko kidogo. Baada ya hapo tunarudi kwenye kota ya nne.
Scooby, the real life of Scooby V, Scooby toa burudani. Angalia wananchi wapo wengi kweli kweli humu.
Ya. 76 kwa 72.
4 point game, baseline foul. Oscar anachukua foul yake ya pili.
Ukimkaba Mwaipungu, you don't need to steal the ball. Just contain asiende, atoe pass tu nje.
Hashim Sabit, it's a foul. Anakuwa fouled out, anakuwa waved ile bye na Hashim Sabit kwamba bye bye, see you again, see you next time. Amekuwa fouled out, amemaliza foul. Moses ni mpambanaji kweli kweli. Moses mchezaji wa ABC amekuwa fouled out, coach wake anakuwa mkali kwake, anakosa ya kwanza.
78 kwa 74.
4 point game, 5 point game. Savio akiongoza na point 79 kwa 74 za ABC, zikiwa zimebakia dakika 6 kota ya nne kumalizika. Hii ni game 4 final kwa upande wa wanaume. Three basket. Hashim Sabit ana post.
Mane.
Oh, it's a dunk. Another steal. Wow.
Oh!
Easy basket. Back to back basket. Blocking fat pass. 3 point. It's a bench shot.
Mane.
Wow. Philbert Mwaipungu. See that dunk. Wow. Omari alikuwa kama anamsalimia kijeshi hivi alivyojikaza. See that. Ona alivyorudi kama mwanajeshi kweli kweli, anatoa salamu.
Najaribu.
15 points game. 96-81, Savio akiwa mbele dhidi ya ABC.
Naona shot clock
Shot clock. Baza, no bucket. Rebound. Savio. Amini Mtambo, baseline. Wanacheza wenyewe wanavyotaka Savio sasa, wakiamini shughuli ishaisha. Good pass, foul. George Tarimo anaenda kwenye line, shooting two. Foul Enrico.
96 kwa 81.
Shabiki wa Savio anafurahia kweli kweli. No shot, no good. No bucket. Second shot is good.
97.
Haleluya Kavalambi amini kinachomtokea leo. 16 point game.
Nafikiri dalili zote ni kwamba ABC wameshakubali na wanachokifanya ni kujaribu kuzuia zisifike 100.
Easy there.
Kwa hiyo wanajaribu kucheza kula muda.
Coast to coast with a good bucket. Charles 3 point.
Oho!
No bench shot. Rebound George Tarimo. Easy bucket. Triple team, double team.
Tunashindwa kushuhudia 100.
ABC wamezuia 100 bwana. Yeah, mi napenda tu kutoa pongezi nyingi sana kwa Savio kwa kuwa mabingwa.
Point ni 99 kwa 83.
Napenda kutoa pongezi nyingi kwa Savio kwa kuwezesha Hashim kucheza katika ligi.
Savio ni rasmi sasa. Don Bosco Savio wanaibuka mabingwa wa Dar es Salaam RBA 2021 kutokea live Don Bosco Oysterbay. Savio ni rasmi sasa ni machampion wapya wa ligi ya mpira wa kikapu wa Dar es Salaam, wakiwafunga ABC nyingi kwa chache, pointi 99. Angalia, moja ya wafanyakazi wa Don Bosco anafurahia kweli kweli.
Yeah, nafikiri Savio amedeserve kuwa mabingwa, na kwanza kitendo cha kumconvince Hashim kucheza katika timu yao nafikiri ni kitendo kikubwa sana. Hashim ameitendea haki basketball ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye Watanzania wengi walikuwa hawajapata kuona anaweza kufanya nini akiwa kiwanjani zaidi ya kusikia, lakini wamepata nafasi ya kumuona live. Thank you so much kwa Azam TV kwa kuweza kufanikisha hili, na kama unavyoona Hashim mwenyewe amefurahi. Ni mtu ambaye anapenda kuongea, ni mtu ambaye anapenda utani, kwa hiyo ni mtu anayependa mashabiki, na hata ukifuatilia kote huko ambako anacheza mpira wa kikapu amekuwa na washabiki wengi.
Salute to everyone.
Namuona Martin maarufu kama Jump Around, ni mchezaji wa zamani wa vijana ambaye katika kipindi Hashimu anapanda juu kule Marekani, naye alikuwepo Marekani akiishi kule, ni marafiki wakubwa, kwa hiyo na walianza wote basketball pale chuo kikuu. Kwa hiyo ni furaha kwa kweli. Namuona Pius Seni ni mmoja wa Kongo akisalimiana na Hasheem Thabeet. Pius Seni ni mchezaji aliyecheza timu ya Oilers, ni mchezaji ambaye alikuwepo kwenye kikosi kile cha Dream Team cha mara ya kwanza Tanzania, nikiwemo mimi, akiwemo Patrick Nyembela na wachezaji wengine akina Atiki, kina marehemu John Tambwe na watu wengine. Ni furaha sana kuwaona wachezaji. Namuona Ali Mnyamani ambaye ni mchezaji mkongwe, kaanza kwenye timu ya vijana, amekuja amecheza Savio na mpaka sasa hivi ni mchezaji wa Savio, naye akifuatilia kwa karibu. Ni furaha kubwa sana kwa kweli kwa timu ya Savio. Nafikiri kitu hiki ambacho Hashimu amekileta, impact aliyokuja nayo, nafikiri kwa upande wa mpira wa kikapu tunasema asante sana na tutarajie kumwalika tena mwakani. Namuona Mukolongoi naye.
Tuungane na Ahmed Ali akiwa katikati ya uwanja kusikia maneno mazuri kutoka kwake.
Bwana, tumeligudua namna hiyo rasmi, tumemaliza michuano ya basketball mkoa wa Dar es Salaam na Don na Savio ndio ambao ndio washindi wa mwaka 2021, na sasa ni wakati wa kuzungumza na wachezaji wa timu zote mbili. Ali Nani Msongole, tuambie fainali imekuwaje?
Fainali imekuwa nzuri. Fainali siku zote sio rahisi, na mwisho wa siku lazima apatikane mshindi. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, wapinzani wametuwahi, wametufunga. Tunajipanga vizuri kwa msimu ujao, maana hapa tulipofikia sio padogo. Kuna timu zilikuwa zinashiriki pia, lakini tulifanikiwa sisi kuingia fainali. Kwa hiyo naipongeza timu yangu kwa kufanya vizuri. Kwa kweli tumejitahidi, sio kitu kidogo. Toka tulikotoka mpaka hapa tumefanya vizuri sana. Tunajipanga msimu ujao kuweza kujipanga vizuri.
Leo hii points zimekuwa nyingi zaidi ambazo mmefungana. Nyie mmeruhusu pointi 99. Hamjawahi kufungwa hivyo tangia tumeanza kwenye nusu finali hadi finali. Leo hii tukifika game 4. Nini ilikuwa shida kwa upande wenu kwenye eneo la defense?
Kwa upande wetu kwenye defense, upande wetu kwenye defense mwanzo tulikuwa tunacheza zone. Zone tumetumia imeenda haijaweki kwa sababu kuna mtu wao mrefu pale chini wamemtumia vizuri. Akiposti chini pale anapata basket rahisi. Tukabadilisha tukacheza man to man. Mistake ndogo ndogo, watu wanakati, maki ilikuwa sio nzuri sana. Watu wanapenya wanaingia kwa hiyo hicho ndio kilisababishia tukose hiyo defense yetu kuwa strong.
Hongereni kwa matokeo na hongereni kwa kushika nafasi ya pili.
Asante.
Ali nani Msongole huyo. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Shwari bwana.
Safi.
Tuambie fainali imekuwaje kwa upande wenu?
Fainali imekuwa nzuri, watu wamekuja wameenjoy game, tumecheza kwa uwezo wetu, lakini siku zote asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo tumekubali leo tumepoteza mchezo, tutajipanga pia upya.
Wapi mmekubali kufungwa hii leo?
Naam.
Shida ilikuwa wapi kwa upande wa ABC mkakubali kufungwa tena kwa basket nyingi zaidi ambazo hamjawahi kufungwa tangu fainali zimeanza?
Sasa kiukweli leo kidogo Hashimu amekuja kucheza game, amecheza, ametufunga sana na ni mtu mrefu, yuko potential, kwa hiyo inakuwa ngumu kumzuia, lakini tumejitahidi kwa uwezo wetu na tumeishia hapo.
Hongereni kwa mchezo na hongereni kwa kushika nafasi ya pili.
Asante sana.
Bana, haya ni ya wachezaji wa JKT yao ya moyoni baada ya matokeo. Na sasa ni kwenda kuzungumza na wachezaji wa Savio, George Tarimo. Mambo vipi?
Eh bana, salama kabisa.
Jasho kama lote.
Kazi ilikuwa nzito.
Hongereni sana na tuambie finali ilikuwaje kwa upande wenu?
Fainali ilikuwa ngumu sana. Yaani ngumu kama unavyoona, ndio maana jinsi unavyoona na mwili hivi. Fainali ilikuwa si kazi rahisi. Ilikuwa ngumu sana.
Leo hii mmekuwa bora pamoja na ugumu wa finali, lakini you are the best. Mmeweza kufunga basket nyingi zaidi ambazo hamkuwahi kuzifunga kuanzia kwenye nusu finali hadi kwenye finali yenyewe. Wapi hii leo Savio mlikuwa bora zaidi?
Tulikuwa bora kote kote. Sio siri, hasa kwenye kufunga zaidi tulikuwa bora zaidi. Na kwenye bora zaidi kwenye kuzuia, maana tuliweza kuwazuia nyingi. Japo wamefika mbali lakini tuliweza kuwazuia nyingi.
Fouls zilikuwa nyingi, ni pressure ama ni nini?
Hapana, foul hazikuwepo nyingi. Foul zilikuwa ni za upande mmoja. Yaani ukiangalia mchezo, foul ni za upande mmoja. Kwa waamuzi sisi tulikuwa tunacheza na watu 8. Tulikuwa 5 dhidi ya 8. Kwa hiyo tumejitahidi. Ndio kama hivi tumeibuka na ushindi. Tulisema tusikate tamaa, twende mpaka hatua ya mwisho tuone tumefikia vipi. Ndio kama hivi Mwenyezi Mungu kawa upande wetu, pamoja na maonevu yote tumechukua ushindi.
Hongereni.
Asante sana.
Tarimo George huyo. Swai, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Bana, leo umekiwasha kweli kweli. Tuambie finali ilikuwaje kwa upande wako?
Fainali ilikuwa nzuri, ingawa mwanzoni kidogo tulilegalega, lakini tulikuja vizuri, tukasema lazima tufunge sana, tuweke range ya kutosha ili baadaye tu relax kota 3 na 4 tuweze kurelax vizuri. Ndio.
Ulikuwa unaweza kuwapika wapinzani wao dhidi ya nguvu ambazo walikuwa wanatumia na namna ambavyo walikuwa na defend wote kwenye eneo lao, lakini ulikuwa unaweza kupenya na kufunga basket. Siri ya mchezo ni nini?
Ni kujituma tu, sababu ukiona kama njia ipo na unaweza kumaliza mpira inakuwa rahisi, unaweza kwenda na kufunga. Kwa hiyo mimi mazingira yangu nilikuwa naona ni mazuri ya kwenda kufunga, kwa hiyo ndio maana nilikuwa najaribu kwenda ndani na kufunga.
Hongereni kwa mchezo.
Asante sana.
Haya, huyo ni Godfrey Swai akizungumza na yeye baada ya hii leo kuibuka na ushindi. Nikwambie tu kwamba wakati mahojiano yanaendelea hapa katikati ya dimba la Don Bosco, ngoma zinaendelea kama kawaida, ni shangwe mwanzo mwisho. Savio wanaruka debe mpaka mwisho wa debe. Hii ni baada ya kuibuka na ushindi. Wareba, mambo vipi?
Safi safi.
Kwema bwana, fainali umeiona?
Kwema. Nimeiona.
Tuambie umeona nini kwenye fainali hii?
Nimeona mchezo unakuwa pamoja na kwamba tuna mchezaji ambaye ameshacheza kimataifa, lakini ilikuwa ni kama exhibition game kwake, lakini unaona jinsi gani wengine wanajitahidi kumfikia yeye, na ukiangalia timu kama Savio, wao walikuwa na game plan kwamba Hakim alikuwa ni mtu wa kupooza mpira, lakini wengine wanacheza.
Yep. Yeah. Yeah.
Walipoanza kucheza wengine, game ikawa ngumu kwa ABC.
Wapinzani wamestruggle sana kumzuia Hashimu. Ni uzoefu ama ni nini unadhani?
Nafikiri ni mapungufu yetu kwenye kupanga mchezo uwe vipi, kwa sababu kama una mtu ambaye ni mrefu, mwache apate maua yake, alafu hao wengine mwazuie.
Yep. Yes.
Lakini walipofanya kosa kuwaachia hao wengine wacheze, ndipo ambako wamepoteza game.
Yep.
Yeah.
Kwa hii atmosphere unayoiona hapa Warioba, nini inakuja kwenye akili yako kwenye basketball Tanzania?
Miaka ya 90.
Miaka ya 90 ndio inakuja kwenye akili yangu.
Unakumbuka nini hasa?
Nakumbuka hamasa, yaani kwa mfano timu zote mbili zimekuja na vigoma, na zamani kulikuwa na ushangiliaji wa namna hii.
Yep.
Kwa mfano sisi Pazi ilikuwa ni party pressure.
Yeah.
Kukutana na vijana ilikuwa ni game moja nzuri sana. Sasa na nimeiona leo.
Ndio. Yep.
Inanishawishi niwe nakuja zaidi.
Hongera sana.
Asante.
Bwana huyo ni Warioba, mchezaji wa zamani wa basketball akitumikia timu ya Pazi. Bwana, goma linaendelea kama kawaida, watu wanaendelea kufurahia, watu wanaendelea kushangilia. Ni siku nzuri kwa Savio, ni usiku mzuri kwa wachezaji wa timu ya Savio. Kimsingi ni kwamba wameshinda, wanafurahia. Na leo ingawa ni Jumatano, lakini hakuna kulala mpaka asubuhi. Mimi naitwa Ahmed Ali. Magodoro tumeloweka maji kwa upande wa Savio, tunakesha mpaka asubuhi.
Savio naomba msogee uwanjani tafadhali. Mwenye gari namba Noah namba T 882 DGP, Noah T 882 DGP, nenda ukatoe gari yako, sio kwenye gari yako tafadhali. Yes, sir, karibu uendelee.
Tutaanza na category